Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Furahia nyimbo za kusisimua kutoka kwa kwaya zetu za vipaji, ikiwa ni pamoja na kwaya yetu kuu, Ebenezer Choir, ambazo zitakugusa moyo na kukuinua roho yako. Pata taarifa kuhusu maendeleo ya hivi punde ya kanisa la Free Methodist, matukio yanayokuja na mipango ya jumuiya. Shiriki katika mahubiri yetu ya kuinua roho ambayo yatatoa hekima na mwongozo kwa safari yako ya kiroho. FMC Dallas TV imejitolea kukuletea maudhui bora zaidi, yaliundwa kwa uangalifu ili kukuhudumia wewe, mtazamaji wetu mpendwa. Tunakushukuru kwa usaidizi wako usioyumba na tunakualika uendelee kutazama. Ungana nasi tunapoendelea kueneza upendo, imani na matumaini kupitia nguvu ya televisheni. Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Habari zenu ndugu zangu. Naitwa MJ Pobji, tuko Texas Dallas. Jimbo letu ni hapa. You know what? Hapa tuko na maswali haya matano, unaona? So leo tuko na maswali matano, unaona? Ukiweza maswali zaidi ya wenzako utakuwa na zawadi, unaona? Na ni lazima upewe zawadi. Yeah, ni hivyo. So tunaanza na mtu wa kwanza. Karibu. Yeah, wasa wasa, habari zenu guys. Leo ni siku njema, siku nzuri sana, tunafurahi. Siku ya leo kama kawaida yetu interview kila wiki. So visha peke yake inawezekana mnamfahamu, ila kuna wageni kwa hii channel yetu hawamfahamu, so tutakwenda kumfahamu. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Dafoza.
Dafoza. Welcome to our YouTube channel. So tunaenda na hii kwa wale ambao wajui, hii ni channel ambayo inatusaidia, ni mafundisho, unaona, kwa wale ambao hawapo kanisani kwa sasa, ni mafundisho kwa kila mmoja, unaona. Kwa maana hiyo tutaenda tutaulizia maswali na watakwenda kujibu. So tunaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza ni amri ngapi zilizotolewa kwa Musa mlima Sinai? Amri ngapi? Zile amri zilikuwa ngapi?
9.
9. Okay, unasema amri 9. Hivyo uko na uhakika ni amri 9? Nakupashia chance ya mwisho unani? Amri ngapi? Zile zinaweza za kwanza ambiwa mpaka hadi mwimbo amri za Mungu.
Amri za Mungu.
Ehe, amri za Mungu. Ni amri ngapi?
10.
10. Asante sana kwa hiyo jibu. So tunaenda kwa wengine. Oh, sorry. Okay. Tunaona na swali la pili ni hili. Wait. Oh, la pili ni hili. Musa alikuwa na umri gani alipofariki? Alipofariki. Musa alikuwa na umri gani alipofariki?
7.
7.
God have mercy
Okay, tunaenda na mtaandika kama kawaida yenu. Mtaandika kama kawaida yenu. Kama unajua unaandika hapo chini mapema. Tunaenda na ingine. Swali la tatu. Ni mji gani ambao Yona alitumwa kuhubiri toba? Ni mji gani ambao Yona alitumwa kuhubiri toba? Kama imechemka unasema tu nimechemka.
Nimechemka.
God have mercy upon us.
Kanisani, kanisani huko. Mna dhambi sana, twendeni kanisani.
Umetokota au si? Okay. Tunaenda na swali la nne. Ni malaika wangapi waliotokea kwa wachungaji usiku wa kuzaliwa kwa Yesu?
Malaika wangapi waliotokea kwa wachungaji ule usiku wa kuzaliwa kwa Yesu?
Wawili.
Walikuwa malaika wawili. Okay. Tunaenda na wengine. Yaani ni nani alikuwa mwanzilishi wa makanisa ya kale? Korinto, Efeso, Korinto na Wagalatia na Galatia yani.
Nimechemka. Nimechemka.
Umechemka, upewe kiwiko. Hiyo ndio sauti, hizo ndio swali tano zenye tuko nazo leo guys. So amechemka, aliweza ngapi? Sijui kama aliweza, kama alishindwa. Thank you so much. Tunaanza na maswali yetu. Kwa tuko na sister. Kwa wale ambao wamfahamu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esperance.
Esperance.
Yeah.
Siku ya leo ulionaje? Siku ya leo ulionaje?
Siku ya leo ni nzuri sana.
Nzuri sana, imekubariki Okay.
kabisa.
So, siku ya leo tuko na maswali kama kawaida yetu, na swali la kwanza ni hili. Ni amri ngapi zilizotolewa kwa Musa kwenye mlima Sinai? Amri ngapi?
Zilikuwa ni amri 10.
Oh my God! Wow! Amri 10.
Yeah.
Tunaona swali la pili. Musa alikuwa na umri gani alipofariki? Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 120.
Tunaenda na ingine. Ni mji gani ambao Yona alitumwa kuhubiri toba? Yaani acha nirudilie swali. Ni mji gani ambao Yona alitumwa kuhubiri toba? Uko unaangalia? Ubiti, kwanza tusheze sana kwa kamera. Unaonekana.
Jamani, jamani. Kanisani, kanisani huko. Mna dhambi sana, twendeni kanisani. Leo Jumapili kanisani. Mnalala, mna dhambi.
Okay, twende.
Kama Nagu.
Na?
Nagu.
Nagwi au Nagwa?
Nagwi.
Nagwi, Nagwa.
Hapo kidogo.
Nagwa.
Nagwi. Oh, Nagwi.
Nagwi, Nagwa.
Nagwi. Nagwa.
Sijui unachokisema ni nini. Ilikuwa ni mji wa Nagwi ama Nagwa?
Mji wa Nagwa.
Wa Nagwa.
God have mercy upon us.
Tenyo.
Okay. Tunaona swali la nne. Ni malaika wangapi walitokea kwa wachungaji usiku wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Walikuwa ni malaika wangapi ambao walitokea pale ule usiku wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Lakini walitokea kwa wachungaji ya. Walikuwa wangapi?
6.
Walikuwa malaika 6. Unaweza kuwataja ama tuachane naye. Okay, tunaenda na swali la tano. Ni nani aliyekuwa mwanzilishi wa makanisa ya kale ya Efeso, Korinto na Galatia? Nirudilie. Ni nani alikuwa mwanzilishi wa makanisa ya kale Efeso, wa Korinto, oh sorry, Korinto na Galatia? Kama umechokota tuambie kama umechokota. Umechemka. Okay, asante sana. So, hatujui kama tukupe nini. Tunashukuru tu. Thank you.
Na kisema kwa kwenda kunionea.
Unajua tu unanifanyia makosa.
Asante. Ubarikiwe. Hello guys, tunaendelea. Jimbo letu ni hapa hapa Texas, Dallas. Tuko na sister mwingine atajitambulisha peke yake. Hi.
Hi.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria. Okay, Maria, Maria. Sisi wa Waingereza tunasemaga Maria.
So thank you so much to your time. I mean, thank you so much for your time.
So, swali la kwanza ni hili. Kwa nicheke kidogo guys, you know. Kwa maana najua ni mlipuko, you know. So, swali la kwanza ni hili. Ni amri ngapi zilizotolewa kwa Musa kwenye mlima wa Sinai? Zile amri zilikuwa ngapi? Wanasemaga amri za Mungu.
Oh, 10.
Oh my God! Wow!
Zilikuwa amri 10, okay? Wow. Tunaona swali la pili. Sorry. Huo swali lilijirudia mara pili. Okay. Tunaona swali la pili. Musa alikuwa na umri wa miaka na umri gani alipofariki? Yaani Musa alikuwa na miaka ngapi?
Musa.
Alipofariki mpaka pale kifo kilipomkuta. Kama umetokota unatuambia tu nimetokota.
Yeah, nimetokota.
Umetokota kwa hiyo.
Yes.
Yeah, I guess. Yes.
Musa, wala ameenda Musa. 20 something, eh?
Alikuwa miaka 20.
Eh, hapana, 30 something. 50 something. Mimi nimechemka.
Umechemka. Okay, tunaenda na swali la ni mji gani ambao Yona alitumwa kuhubiri toba?
Yona.
Aha.
Mzee niko hivi, ana hivi bwana.
Twende, twende, twende. Ehe. Twende, twende.
Ama mimi nachemka next week, catch me next week.
Habari zenu watumishi wa Mungu mnatuangalia hapo. Mungu awabariki sana kwa kutuangalia. So tunaendelea na maswali yetu. Ni maswali matano tu. Tunaanza na swali la kwanza. Ni hili. Ni amri ngapi zilizotolewa kwa Musa kwenye mlima Sinai? Zilikuwa amri ngapi?
10, 10 Commandments, 10.
Oh my God! Wow!
Na wewe leo ulisoma Bible.
Yes, niliadi leo nakwambia nilistudy Bible, naenda kwa Biblia nikastudy.
Amen, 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 amen. Ndio sawa.
Amen.
Na mimi utashinda zote.
Oh, hallelujah.
Amen. Okay, tunaendelea. Swali la pili ni hili. Musa alikuwa na umri gani alipofariki? Kadogo sana hapa. Nirudilie. Musa alikuwa na umri gani alipofariki? Yaani pale kwenye Musa alianza kuwa mtoto mpaka anaenda kukufa, alikufa na miaka mingapi? Najua huyu.
Oh, nani, I guess?
Yeah.
120?
Tunaendelea na ingine. Ni mji gani ambao Yona alitumwa kuhubiri toba?
Nimechemka.
Umechemka? Kwa nini unakubali kuchemka kiovyo ovyo?
No, hii question iko ngumu.
Okay.
Ah, naona leo ulisoma Bible.
Hadi leo nakwambia nilistudy Bible na kwa Biblia.
Amen, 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 amen.
Jamani, jamani. Kanisani, kanisani huko. Mna dhambi sana, twendeni kanisani. Leo Jumapili kanisani. Mnalala, mna dhambi. Kanisani, kanisani leo. Nawakumbusha tu mimi jamani.
Tunaenda na swali la nne. Ni malaika wangapi waliotokea kwa wachungaji usiku wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Wait, walikuwa wawili. Alikuwa mmoja.
Mmoja.
Ule mwalimu mwambiaka ule baba tazama nyota.
Ah, baba akatazama nyota.
Katazama nyota mashariki.
Ya mashariki
akaenda kuangalia mtoto Yesu.
Mtoto Yesu. Akazaliwa.
Yes. Nakwambia nilisoma Biblia.
Amena. Really? Alifanya, alisoma. Nice sana. Nice. Tunaendelea na swali la tano. Ni nani aliyekuwa mwanzilishi wa makanisa ya kale ya Efeso, Korinto na Galatia? Utashinda eh.
Nimechemka. Amen.
Akazaliwa.
Yes. Nakwambia nilisoma Biblia.
Amena. Really? Nimechemka. Thank you so much. Hi guys, tuko na mwingine huyu hapa, najua mnamfahamu, atajitambulisha peke yake. Jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Da Pepsi.
Da Pepsi. Ah, wewe mwenyewe semaka Yesu alipikaka Pepsi. Kweli au sio kweli? Yesu aligeuza maji kuwa Pepsi?
Ni kweli.
Yesu aligeuza maji kuwa Pepsi?
Ni kweli. Jambo.
Unaitwa nani?
Da Pepsi.
Da Pepsi. Ah, wewe mwenyewe semaka Yesu alipikaka Pepsi. God. Oh, sorry guys. Ah, ni kitu kilikuwa chekesha sana kweli. Na tunaona swali la kwanza. Hatutapoteza muda tafadhali. Tunaenda. Ni amri ngapi zilizotolewa kwa Musa kwenye mlima Sinai?
Amri 10.
Oh my God! Wow!
Tunaona swali la pili. La pili ya. Musa alikuwa na umri gani alipofariki?
120. Eh, one. Wait, ilikuwa na umri ilikuwa 1250. No, which is
Elfu ngapi? Alikufa na miaka elfu 1300 mia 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 second. Ndio mtu wa kwanza
Before nisema 120.
Okay.
Nisema 120.
Okay. Ya, yani ndio jibu yako. Mimi nilikuwa fikiria kama ndo asha
Wewe ndio ulimchanganya, wewe ndio
na yeye angekuwa mtu wa kwanza kukufa na miaka mingi duniani.
Ni 120.
Tena. Simu na watu kidogo yetu. Okay, tunaendelea. Na swali la ngapi? Ngoja. Okay, tunaona swali la tatu. Ni mji gani ambao Yona alitumwa kuhubiri toba?
Mji gani? Nimesahau.
Nimesahau. Unaweza uka ndio wasemaga Yani unani tu ujibie like guess.
Niulize.
Unaona?
Nimesahau. Eh, wewe nao ni kompi.
Ah, tuendelee.
Nimesahau ndo nimesema.
Au unasema umesahau. Yaani inamaanisha umetokota.
Ya.
Umetokota. Ametokota mwenzetu. Okay. Tunaona swali la ngapi? La nne.
Ni malaika wangapi walitokea kwa wachungaji usiku wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Malaika mmoja.
Mmoja tu. Sio eti wawili ama watatu, wanne, watatu. Mmoja.
Huyo.
Mmoja.
Uno.
Ni mmoja tu. Mungu ni mmoja
tu. Oh, habari zenu ndugu zangu. Nadhani mnaona mazingira ambapo nipo, niko downtown. So pale kutokea something ilienda vibaya, so that's why mnaniona nishakuwa downtown. Unaona? So ni vitu vya kushangaza sana. Niko downtown ya Texas, Dallas. So ndio hii hapo naweza baonesha ngambo na ngambo, you know. Yeah, you gonna see. Wataonesha. Okay, ndio hivyo jamani, msisahau kusubscribe our YouTube channel. Tunawapenda sana sana tena sana, na tunashukuru kwa kuendelea kutusupport kila mara. Asanteni sana. We love you all.
Hii ni FMC Dallas TV, TV ya kanisa la Hosanna Free Methodist Church Dallas. Ni TV ambayo inatoa video za interview, video za kwaya kama kwaya kubwa Ebenezer Choir. Ni TV ambayo inakuletea maendeleo ya kanisa la Free Methodist na pia burudani za interview. Endelea kusapoti TV pendwa.
Furahia nyimbo za kusisimua kutoka kwa kwaya zetu za vipaji, ikiwa ni pamoja na kwaya yetu kuu, Ebenezer Choir, ambazo zitakugusa moyo na kukuinua roho yako. Pata taarifa kuhusu maendeleo ya hivi punde ya kanisa la Free Methodist, matukio yanayokuja na mipango ya jumuiya. Shiriki katika mahubiri yetu ya kuinua roho ambayo yatatoa hekima na mwongozo kwa safari yako ya kiroho. FMC Dallas TV imejitolea kukuletea maudhui bora zaidi, yaliyoundwa kwa uangalifu ili kukuhudumia wewe, mtazamaji wetu mpendwa. Tunakushukuru kwa usaidizi wako usioyumba na tunakualika uendelee kutazama. Ungana nasi tunapoendelea kueneza upendo, imani na matumaini kupitia nguvu ya televisheni. Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Furahia nyimbo za kusisimua kutoka kwa kwaya zetu za vipaji, ikiwa ni pamoja na kwaya yetu kuu, Ebenezer Choir, ambazo zitakugusa moyo na kukuinua roho yako. Pata taarifa kuhusu maendeleo ya hivi punde ya kanisa la Free Methodist, matukio yanayokuja na mipango ya jumuiya. Shiriki katika mahubiri yetu ya kuinua roho ambayo yatatoa hekima na mwongozo kwa safari yako ya kiroho. FMC Dallas TV imejitolea kukuletea maudhui bora zaidi, yaliyoundwa kwa uangalifu ili kukuhudumia wewe, mtazamaji wetu mpendwa. Tunakushukuru kwa usaidizi wako usioyumba na tunakualika uendelee kutazama. Ungana nasi tunapoendelea kueneza upendo, imani na matumaini kupitia nguvu ya televisheni. Karibu katika chaneli yetu hii ya FMC Dallas TV, ambapo kila mtu ni sehemu ya familia yetu.
Yes, ndo hivyo. Please don't forget to subscribe kwetu channel ya FMC Dallas. Tutakuwa na mavideo zingine next Sunday. Please like, share and subscribe. Boss Lady signing out. Peace.
I know you know my story. Took me from dust to glory. And know your goodness for me. You love me all the way. And if my God is for me, then who could be against me? And if my God is with me, then who can stand against? Oh.
Nimeuona mkono wa baraka umefika kwangu, mkono wa Bwana. Nimeuona mkono wa rehema umefika kwangu, mkono wa Bwana.
Mkono wa Yesu.
Nimeuona mkono wa
umefika kwangu mimi.
Umefika kwangu, mkono wa
Sikutoa chochote, nimeona mkono wake Baba umefika kwangu. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana umefika kwangu, kanijaza baraka, na bado ninaimba, bado ninashuhudia mkono, mkono wa Mungu. Mkono wake Bwana.